Beba simu stand Ai jamani.
Na nilishasema ya kwamba kwa hii ground hizi clips tunasema inaendanga mbali.
Stand ni yangu na mimi ndo nabeba simu yangu.
Umepewa chance ya kuongea vitu za important, vitu zenye zinahusu Kenya, wewe unasema Oria anaibiwa Kikuyu. Unasema Songa anaibiwa Kikuyu.
Junior.
My friend, tuangalieni siasa yenye inaweza tusaidia.
Anda kwa luongo.
Saa hii Ruto ana force mambo ya affordable housing. Ana force mambo ya SHA. Hizo muwezi ongelea. Nyinyi mnakuja kuongelea agribish things, vitu zenye ziwezi tusaidia. Sisi tunasema na memba amesema vizuri eti ya kwamba kuna mtu mwenye atatoa Ruto.
Kizungu zingine hata ziko. Hey, mimi ni kizungu mbaya.
Mimi nakuambia Ruto, William Samoei Ruto, 2027 utamachom. Sigo is real. Na mimi nakuambia for free. Hiyo siku hata kama thunder itatoka juu ianguke, ianguke tu. Kenya ishe. Hakuna venye mtu anaweza kaa kwa ofisi by force.
Raken wacha nyanya.
Ruto alichukua power akisema ya kwamba ata protect maisha yetu.
Sasa huyu jamaa ni mbaya bwana.
Koti kubwa.
Bado maisha yetu tuko kule kule. Maisha yetu bado ni mbaya, maisha yetu iko at risk.
Dhano dhi keto gige TikTok.
Egizize.
So mimi nashangaa sana ukikuja hapo una support mtu kama Ruto.
Kana dhi.
Bwana, tuangalieni mbele. Mimi nataka kusema hivi, 2027 ukijua uko kwa kiti saa hii, 2027 utaenda home. Kama kuna kitu umefanya, utaenda nyumbani. Ruto saa hii ana force watu na mambo ya affordable housing. Kwani hizo enzi zingine tulikuwa tumeishi wapi?
Bahati.
Tulikuwa tumeishi kwa bus. Then anatuletea SHA. SHA bibi yako akiwa na mimba SHA iwezi recover hiyo. Mambo za kansa SHA iwezi recover hiyo. Hizo muwezi sema. Sasa bibi yako akiwa na mimba unanunua mtoto. Unanunua mtoto wako. Sisi tunaambia William Samoei Ruto tutolee kitu yenye inaitwa SHA kwa system ya mambo ya mtibabu, hatutaki. Toa hiyo kitu. Turudishie na NHIF yenye ililetwa wakati wa Uhuru Kenyatta alileta Linda Mama. Linda Mama ilikuwa ina protect wanawake zetu.
Kabisa.
Lakini saa hii huyu jamaa ametuletea SHA. SHA is a scam. Na tunasema sisi kama wananchi ya kwamba tutaki hii mambo ya SHA. Na hii kitu tutatoa tukikuja 2027 kuongozi. Hii kitu tunatoa. Ruto, you are a one term president.
Kabisa kabisa.
One term. Once this youth doesn't have job, you are a one term president. Once you are forcing us with SHA, you are a one term president.
Sasa swala hakuna.
Kabisa.
Affordable housing, you are a one SHA president. Nini?
Ruto must go.
One time.
One term president. Ruto must go. Na mimi nataka kuambia mavijana, this time round hakuna kutumika. Kama kiongozi hajafanya kazi, anaenda nyumbani. Wanga alipelekwa kwa Senate jana. Anaangalia hapo kama yoyo. Hawezi jibu maswali. Anaulizwa Gladys Wanga, hii 1300 people umeweka kwa nini? Ghost workers ni wakina nani? Ati anafaa kupigwa kofi za hiyo.
Amekunywa pombe.
Hawa ndio watu wana drag nchi yetu chini. Gladys Wanga, toa hizo ma ghost workers. Na tukikuja hapa Nairobi pia kuna ma ghost workers hapa. Tumbo yao ndio kubwa.
Lakini ghost workers wanakula bwana.
Wanalala tu hapa Jeevanjee. Sisi tunataka kuambia, I don't want to mention someone's name.
Eh.
Mimi nataka kusema hizi ma ghost workers tutoe kwa macounties. Si county kama kuna ghost worker nikiingia 2027 kama senator natoa yote.
Kabisa.
Sitaki ujinga. 2027 naingia kama senator.
Anaenda saa 12.
Oburu anaenda nyumbani.
Wewe ndiye dawa yake.
Hawa mawazee tunaenda tunapeleka nyumbani.
Kabisa. Waende
Mavijana tukuangalieni waheshimiwa wenye wanaweza tusaidia.
wangoje kifo yao huko.
Mimi nasema mavijana 2027 chukua kura yako.
Kitu gani wamebaki nayo ni kifo.
Kura yako ikusaidie.
Hao wazee wamebaki na kifo.
Kura yako ukishachukua kura yako eka kwa box ya Karen Nyamu Women Rep.
Wamezaa, wamesomesha. Kwani kitu gani wamebaki nayo? Hey, wako na pesa.
Kama tunataka tusaidie nini?
Hey.
Kama tunataka maisha yetu ibadilike, chukua kura yako, patia babu governor ya Nairobi.
Leke.
Patia babu governor ya Nairobi.
Ndikili.
Musiangalie mambo ya greediness, musiangalie mambo ya wazee. Sisi tunaangalia mavijana.
Waambie vijana.
Babu Owino ndio governor wa Nairobi.
Babu kwa sababu.
Mulete ukabila, msipoleta ukabila, babu ndiye atakuwa governor wa Nairobi.
Babu kwa sababu.
Na ukileta ujinga, ngumi kwa meno.
Asante senator. Asante.
Lazima babu akuwe governor.
Waambie hiyo ngome ndio tutakugonga.
Lazima babu akuwe governor wewe. Lazima babu akuwe governor. Na Nyamu akuwe women rep wa Nairobi.
Hey.
Hizi vitu tumepanga.
Tek.
Toke wapi?
Wewe, Nyamu akuwe women rep na babu akuwe governor. Na hizi vitu tumesema.
Toka wapi?
Lazima tufokasini ndugu zanguni, lazima tufokasini.
Bwana, hao watu wamesonga karibu sana.
Tumepatia mtu chance ya kukua MCA pale wa Savana. Jamaa na tu delay.
Iluonge ni ng'a?
Jamaa fanyi kazi huyu Magoba. Mtu analalalala hapa. Akikuja hapa anaweza tupea 20 bob. Magoba anaenda nyumbani.
Yeye Anaenda.
Tunaleta Mary Ogina. We want change. Mary Ogina lazima kuwe nini? MCA wale wa Savana.
Mano nyiewnwa gimoro.
Sakaja anaenda nyumbani.
Mary
Hatutaki kuona madimpo.
Hakuna mahali anaenda.
Ruto anaenda nyumbani.
Mary Ogina no.
MP sijui. Na hata anaweza kuwa hata songa songa.
Mara kaw tuta maladhi mia nafasi sawa.
Anaweza kuwa hata engineer. Asante Mr. Speaker.